Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena katika saa hii ya kipindi ambacho tunatafakari majira ya kanisa na tupo kwenye majira ya Christmas. Naomba tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mbinguni, wewe unayetuhurumia siku kwa siku, tunakushukuru kwamba wema wako, rehema zako hazikomi. Kama Yeremia alivyosema, ni mpya kila siku. Lakini kama tunavyojua, hizi zinadhihirika na kuonekana katika maisha kwa wale walio tayari kuzipokea. Tunakuomba utujalie hata sisi kuzipokea rehema zako, kupokea wema wako na kuuimba siku kwa siku. Na hata kwa njia ya kipindi hiki, Baba, useme nasi, ikikupendeza utuonyeshe ile njia inayofaa ili tuifuate nyakati zote, kwa Yesu Kristo. Amen. Nitasoma mstari mmoja kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu, sura ya 2 mstari wa kwanza. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za Mfalme Herode. Huo tu. Wapendwa, kipindi kilichopita nilidokeza kuwa tukio la kuzaliwa kwa Yesu halikupewa uzito na Wakristo wa kwanza, maana wao walizama kuangalia matukio ya mwisho, yani kufa na kufufuka kwake. Na ndio maana hata katika ushuhuda wao wanaposema mkazo mkubwa, Yesu alikufa akafufuka, hapo ndipo walipokaa. Hata kama sababu za kutolitilia mkazo zinaweza kuwa nyingi, mojawapo ni kwamba historia ama imetuchanganya au hatujui muda kamili ambao Yesu alizaliwa. Kwa mfano, kabla ya kalenda hii ambayo tunaitumia na leo tunasema kwamba ni mwaka wa 2024, kulikuwepo na kalenda nyingine ambazo ziliendelea kutumika na miongoni mwa hizo bado zipo zinatumika. Kwa mfano, Wayahudi walikuwa na kalenda zao mbili ambazo hazihusiani kabisa na hii habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Kulikuwa na kalenda iliyokuwa inaanzia tangu uumbaji na ile iliyokuwa inaanza walipokuwa wameanza kama taifa kule Misri. Kwa mujibu wa kalenda ya tangu kuumbwa kwa ulimwengu, sema huu ni mwaka wa 5785. Kuna kalenda nyingine pia wanaziita Gregorian calendars. Ukienda kwa watu wa Hammurabi nao wana kalenda zao, ukienda kwa Waislamu wana kalenda zao hata kama zimekuja baadaye. Yeah, kwa kuna kalenda nyingi nyingi tu. Lakini kalenda zote zilizokuwepo na zinazokuja baadaye zinakosa nguvu, maana matukio yote ya ulimwengu yalibadilishwa na yanaendelea kuhesabiwa kufuatia ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Inasemwa kuwa kalenda ilianza kuhesabu pale alipozaliwa Yesu Kristo pale Nazareti. Maana yake namba zilianza 1, 2, 3, 4 kwa miaka iliyofuata, na ile iliyokuwepo nyuma kalenda zilihesabu kwa kurudi nyuma, mwaka wa kwanza kabla ya Kristo kuzaliwa, miaka miwili kabla, miaka mitatu. Na ndio maana tunapozungumza habari za kina Ibrahim au za kina Yakobo na kutoka kwa kina Musa kule wapi huko Misri, tunasema walitoka huko miaka ya 1000 na kabla ya kuja kwa Kristo. Yaani tukio la kuzaliwa kwa Yesu, tukio la kuja kwa Yesu ulimwenguni limekuwa ndio kiini, ndio katikati ya kila kitu. Yeah. Neno Yesu alifanyika mwili miaka sasa ni mingi iliyopita. Lakini swali kubwa ambalo linabakia kuwa kitendawili ni hili: ni mwaka upi hasa ambao Yesu alizaliwa? Maana historia inakuunganishia kuzaliwa kwa Yesu na matukio ya kihistoria mengine. Sasa unapoyaangalia haya matukio jinsi yalivyo, siku haziendani. Kwa mfano, kwa mujibu wa Mathayo, Yesu alizaliwa kipindi ambacho Herode Mkuu alitawala. Hapo niliposema kwamba zamani za mfalme Herode. Na mfalme Herode huyu anayetajwa sio wale watoto, ni yeye mwenyewe ambaye anafahamika kwa ubabe, ukatili na wivu.
Tunaambiwa kwamba alifikia hatua hata ya kuwaua watoto wake mwenyewe wa kuzaa, akijua kwamba ipo siku watampindua na kuchukua madaraka. Sasa kama ni hivyo, huyu alikuwa ni miongoni mwa watawala wenye mabavu kama nilivyosema. Mtu huyu alikufa miaka 4 kabla ya kalenda hii tunayoisema kuanza kuhesabiwa. Kwa hiyo ikiwa tunataka kusema kuwa kalenda hii inafuata kuzaliwa kwa Yesu, basi tunatakiwa kuchukua miaka 2024 halafu tukajumlisha na 4. Maana yake leo hii tungekuwa kwenye mwaka wa 2028, kwa sababu ule mwaka namba 1 ambapo kalenda ilianza kuhesabu tunarudi nyuma tena miaka 4. Na ukifuata Luka mambo yake yanakuwa magumu zaidi, maana inasemwa kuwa alizaliwa kipindi Kaisari Augusto alipoamuru sensa ifanywe, na hicho ndicho kipindi ambacho Kirenio au Quirinius alikuwa mtawala wa Tiberia. Takwimu zinaonyesha kwamba Quirinius alianza kutawala miaka 6 baada ya Kristo. Yaani hesabia kalenda 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hapo ndipo anaposema kwamba alianza kutawala. Sasa ngoma inakuja hapo. Ikiwa Quirinius alikuwa kiongozi wa kijeshi, huenda waliokuwa wananakili kwa Luka walimwelewa visivyo. Lakini sensa yenyewe inayosemwa ilifanyika ni miaka 9 baada ya Herode Mkuu kufa. Kwa hiyo miaka kadhaa baadaye. Sasa huyu aliyekuwa anaua watoto kule mjini Rama karibu na Bethlehem ni nani? Kuna nadharia nyingine pia zinazoshindwa kusema ni lini hasa Yesu alizaliwa. Kwa hiyo mwenye tarehe kamili ya Yesu alizaliwa lini anaonekana kuwa ni Mungu peke yake, kama ambavyo ameshikilia ile siku atakayorudi. Sisi tunapapasa papasa, tunakukisia na kuloketi mambo kwamba labda ni hapa ni hapa. Lakini nitakalo kusema hapa ni kwamba imekuwa ngumu kujua muda halisi ambao Yesu alizaliwa, hata kama watu wanaunganisha na dalili na matukio mengine ya kihistoria. Hii ninaona inafanana na ujio wake kama nilivyosema katika utukufu ambao Yesu mwenyewe alisema hakuna mtu ajuaye itakuwa lini, lakini akawaambia wanafunzi juu ya namna atakavyotokea kabla ya ujio wake na yatakayoambatana nayo. Wapendwa, kuangalia ishara na matukio haya, kumekuwa na wabashiri wengi wanaojitokeza wakibashiri, lakini hakuna aliyeweza. Lakini hii haimaanishi kuwa Yesu hatarudi. Atarudi. Arudipo kila mtu ataona iwe alikuwa tayari au bado yu hai, iwe alikufa au hapana. Maana yake hata kama hatupati tarehe kamili ambayo neno alifanyika mwili, haifuti ukweli kwamba alifanyika mwili na kwamba huo ndio ulikuwa mwanzo wa ulimwengu kuona maajabu ya Mungu kufanyika mwili. Waliotafakari na kuliweka tukio hili kuwa miongoni mwa siku kuu za kanisa walifanya vizuri na wanatusaidia sana kuwa kuna wakati imani zetu zinakuwa boosted, yani ili ziwe imani sahihi zinachangiwa na mambo kadhaa, zinawezeshwa au zinakuzwa kupitia matukio yaliyojipanga katika maisha ya Yesu tangu kushuka duniani hadi kupaa kwake. Matukio hayo ndiyo yanayofanya mwaka wa kanisa na majira yake. Naamini kwa makala au na mfululizo hii ambayo ninaitoa unaweza kuongezewa kitu katika imani yako. Kama ndiyo umeanza kusikiliza channel hii ambayo sasa ninarusha masomo haya, nilisema kwamba lengo ni kufafanua majira tulionayo katika kitu tukiitacho mwaka wa kanisa. Kwa nini tuna majira mengi na kwa nini yanaitwa kwa majina haya, na katika hayo majira kulikuwa na nini cha maana, na wenzetu walioanza kuchukulia umuhimu waliangalia nini hasa na walikuwa wanafanyeje, na sisi leo tuendelee kufanya nini? Kwa hiyo katika majira haya ambayo tunaendelea kukumbushana juu ya kuzaliwa kwa Yesu, pengine ingekuwa vizuri tuzame kuelezana ilikuwa ni kwa nini Lazima Yesu aje? Ilikuwa ni kwa nini lazima huyu Yesu azaliwe? Sasa katika maelezo ya namna hiyo tunahitaji kufanya tafiti, kusoma Biblia na kufanya kila linalowezekana. Basi siku ya leo nisikuchukulie muda mwingi sana, niishie hapa, nitarudi tena muda mwingine. Lakini jambo ambalo leo hii nimekamilisha nalo ni kwamba tarehe kamili ambayo Yesu alizaliwa ni ngumu kujua. Sasa kesho nitakuja na kwa nini tarehe 25 imechukuliwa ikiwa tunasema kwamba ni ngumu kuijua siku hiyo. Basi hadi wakati mwingine, Mungu akubariki. Amen.